Sorry for coming late.
Mbona umechelewa kazini? Mbona unaniambia I'm sorry? I'm sorry inasaidia nini?
Jana nilikwambia siko vizuri kiafya.
Wewe kila siku hospitalini, kila siku hospitalini.
Madam, siko sawa, nilienda tu hospitali pako hapa na jam kidogo. Nisamehe.
Wewe chezea mshahara, usichezee kazi. Yaani umetoka siku kudanga. Eh. Yes, siku hizi. Halo. Vipi? Umeshapata mzigo? Eh, niko hapa nyumbani. Ah.
Yaani mimi nikwambie, hiyo kura kama hautampa kiongozi bora, wewe utakuwa hauko vizuri.
Oya, oya, oya. Mambo vipi vijana?
Sepo.
Oya, wewe hapo.
Fresh.
Wewe kwanza. Samani, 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 samani.
Vipi, mbona umekuja na
Mbona kama hivyo naona turushia bwana.
Samani, samani, samani.
Umeshala pombe zako huko na nini?
Pombe si chai jamani, samani, samani.
Pombe sio chai nini?
Kwanza nasikia hapa mnapiga piga kelele.
Pombe sio chai nini?
Kampeni, kampeni, kampeni ya nini hapa?
Kwa kweli hawa kizana inaonekana kuna hela. Sasa wanakunywa bia.
Nyie mnataka kampeni ya kumchagua nani nyie? Rais Magufuli ndo rais wa kesho na wa kesho kutwa.
Ndio.
Mimi ningekuwa na uwezo ningempa kura yangu milele. Sasa nyinyi mnataka kuchagua nini nyie? Diwani wangu Mbise, si mnamjua nyie Mbise nyie? Nani asiyemjua Mbise hapa?
Ah, hilo nalielewa, ila
Mbise ndo diwani wangu, nimchague nani? Anakuja mtu kutuambia eti habari ya uchaguzi. Atatusaidia nini sisi kata ya Murieti?
Hivi, eti ngoja kwanza.
Eh?
Hivi nyie subiri.
Ne, nini? Wanataka nini?
Ngoja kwanza. Hivi nyie leo kwani mmekosa kazi au imekuwaje? Maana kila mtu maelekezo yake ananigea vipengele vya miausho tu. Mbise sijui nini mimi wapi na wapi, kula na mimi wapi na wapi.
wewe hauna akili ya kutosha na kutosha wewe.
Eh? Mbona mnanichanganyia mafaili?
Yaani lazima tujue hivi kwamba kura
Mzee, shikamoo mzee. Heshima yako mzee wangu.
Shikamoo mzee.
Marhaba kizana, amzambo baba.
Jambo
Hatujambo bwana.
Hatujambo mzee wangu.
vipi?
Hey, poleni baba.
Asante mzee wangu.
Asante, pole na wewe kutembea.
Karibu mzee wangu.
Kijana mwenzetu unapopotea sisi hatutaki upotee, au mwambie mwanangu, wewe unakuona umelewa lakini una akili sana.
Mimi nahisi nakunywa pombe, mimi analewa yeye. Mimi si wiki. Wewe kijana kwanza wa wapi wewe ambao hujui hauna hata kadi ya mpiga kura.
Huyu hana hilo ndo la maana, hana kweli.
Sasa niambieni kitu.
Hivyo wewe kijana, hivyo wewe. Hebu mueleweshe huyu kijana
Nasikiliza
Nimeshaongea mpaka hadi nimeshachoka,
mwenzako.
kwanza, subirini basi.
afadhali wewe hata ulipokuja bwana.
Bwana niambieni kitu sawa. Haya mambo mnaotaka nyinyi ni kunipeleka sio? Hizo pigo za kizamani. Sasa hivi tunaenda na wakati digitali.
Wakati
Wakati gani wewe uko nyuma wakati huyu? Hivi kumpa kiongozi kura yule ambao unamjua kabisa kuwa huyu
hebu ngojeni, ngoja kijana,
Hivi kwani nyinyi
anafanya kazi.
sikiliza.
umerogwa nini? Mbona kama hivyo yani unang'ang'ania kitu ambacho
Sikilize mimi. Hebu mzee tusaidie huyu kijana.
Kalogwa wewe ndio umelogwa.
Wewe mzee, ngoja.
wewe kula kitu gani wewe kula na
Tumeongea na
Huyu ni rafiki yangu huyu, anaitwa Sura Mbili. Ni mbishi kweli, yani yeye hataki kuelewa kuhusu habari.
sema vipi, acha kunirushia bwana.
Si unaona?
Mbona kama hivyo?
Si unaona? Yani hataki kuelewa kabisa.
Naona muda wote mnanirushia.
Sikilizeni wakizana.
Ndio mzee wangu.
Mimi nakaa pale saa nyingi tu na watazama hivi kweli, nasikiliza kitu mnazungumza na mnakunzwa pombe na masigara. Kweli Tanzania nchi ya amani. Hanzi hizo baba, sisi wakizana, haki ya Mungu ilikuwa manamba, sisi manamba. Nyerere huyu huyu ati baba, wewe unamzua Nyerere huyu huyu wa CCM, wewe unamzua huyo, ndio aliyotukomboa ati henzi ya tano ati baba.
Namjua Nyerere baba wa taifa. Namjua mimi. Ni kweli baba.
Sasa hivi ndio huyu huyu anayeendelea kuongoza chama hii ya CCM.
Sawa. Unasikia? Unaelewa mzee, endelea.
Wakizana, hii ndio
Ndio baba.
Neta, utakuelewaje?
wakati wenu ati wa kupiga kura kumchagua mtu ambaye anayeweza kuwafaa kwa maendeleo. Magufuli si unamzua baba?
Yule namjua vizuri sana na ndio maana amejenga madaraja, amejenga hospitali.
Yaani nyinyi ndio mmekosa hata pointi ya kuongea. Kwani hii maskani hiyo mbona mmeingilia hiyo, mbona mmeingiza kidudu mbu
Yaani huyo mimi namjua na
Sikiliza baba, sikiliza,
hapa? Mbona mmeingiza?
Mzee mimi nakusikiliza.
Sasa mimi siwezi kukusikiliza bwana na wewe.
Mwelimishe.
acha kuwa mubisi hati.
Nikusikiliza wewe una nini bwana?
Haki ya Mungu.
wewe msikilize, huyu ni sana baba yako anayekwambia.
Wewe tulieni nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Hanzi hizo mimi kizana, haki ya Mungu, kizana kama huyu ananibisia, namwambia tu mama
Piga rungu, mpige rungu.
Wewe apige aone.
Goba analeta musare, haki ya Mungu musare kunosanga tu kitu unolala alafu unonuka pato namna hii.
Taratibu mzee, fimbo wako hiyo.
Wasema nini? Mimi naona kama wenyewe mnanirushia bwana kakopi najua kwanza mpaka
Enda bana, una
Wewe nenda bwana.
naona mpaka nasahau hata kiberiti changu.
Wewe kiberiti kinakusaidia nini bwana?
Nyie fanyeni yenu bwana.
Wewe umeshavurugwa
Enda.
Nyie fanyeni yenu.
wewe. Wewe hutaki maendeleo bwana.
Sitaki maendeleo.
Ndio wale wale wa miaka ile zilipendwa baba.
Wale wale ndio. Hivyo hivyo utajua mwenyewe.
Wewe mzee huyu achana naye bwana, akili zake zimeshavurugwa.
Asana naye huyu. Ni mzinga tu.
Mjinga.
Baba, kitu kunaoambia mimi.
Susan.
Wow, mama no.
Jamani shoga yangu.
Nimekutafuta, nimeteseka.
Niambie. Oi. Jamani. Mbona umekonda hivyo?
Nimeuliza sana. Shoga yangu, maisha magumu sana kwangu.
Hey.
Ila wewe umependeza.
Jamani. Ndio hivyo tu shoga yangu.
Nipe siri ya urembo shoga yangu.
Nimeridhika na hali yangu. Siri ya urembo? Hey, shoga yangu acha tu. Siku hizi nakwambia nina baa kubwa. Umesikia eh?
Nimesikia eh.
Eh, nakwambia nina baa, nafuga kuku.
Hivyo maisha kwangu ni magumu sana. Yaani ni stori ndefu. Naomba shoga nitafutie sehemu nikae kwanza.
Pole sana kwa majanga alokukuta. Hebu twende hivi nikakuonyesha ofisini kwangu. Oh, shoga. Umekonda shoga yangu.
Maisha magumu sana shoga yangu kwangu.
Jamani.
Maisha ni magumu. Sioni nimetembea. Jamani shoga yangu. Nimekonda sana shoga yangu.
Kweli shoga yangu haukuaga hivi shoga.
Shoga yangu mateso. Shoga nimekaa na wanaume sio chini ya 10.
Hey. Oh.
Shoga mmoja alikuwa ananinyanyasa. Anataka aje nimnunulie nguo, nimpe chakula. Shoga yangu watoto wangu ndo kama wale. Shoga huyo mwanaume nilimpiga sehemu za siri. Nashukuru Mungu sijapelekwa polisi.
Mungu wangu, shoga yangu asimama umeachana naye?
Siku nyingi kaniachia watoto.
Oh.
Shoga yangu na mateso magumu.
Si nikasikia tena uliologa na Freddy.
Shoga yule Fredi sasa ndo alikuwa kizungumkuti.
Eh.
Mwanaume anakuja amelewa.
Ehe.
Mwanaume hanisaidii chochote, eti kisa nina watoto. Kweli shoga yangu mimi watoto wangu kuwazaa ndo iwe mateso kwangu?
Oh. Shoga yangu mtu pale ofisini kwangu kwanza. Shoga yangu kama nitakuona hivi. Wow. Yako samaki tayari?
Samaki bado kuna
Mimi tena shoga yangu samaki. Unakanga ndizi eh?
Na ndizi shoga, nasikia njaa.
Ah, nakuja kuchukua.
Dada fanya haraka eh.
Aya, sijali shoga.
Madam, shikamoo.
Marhaba. Mbona meza chafu hivi?
Sorry madam, ni vumbi tu la muda huu, ila niko tayari kufanya kila kitu.
Jamaa rafiki yangu anaitwa Susan.
Karibu ni msichana wako eh?
Eh?
Mzuri na anapendezea na hapa.
Asante.
Umechagua msichana mzuri.
Ndio hivyo shoga yangu.
Anavutia sana. Ah, uko vizuri.
Kabinti karembo.
Asante auntie.
Asante.
Hamna shida.
Haya.
Okay.
Haya.
Shoga yangu. Niambie.
Shoga yangu una maisha mazuri. Mimi bado na wakati mgumu.
Asante shoga yangu.
Mimi bado napambana na maisha magumu shoga yangu.
Lakini shoga yangu nimekushangaa jamani, umekonda.
Shoga yangu lazima nikonde. Napitia wakati mgumu sana.
Nimefika hapa. Nimefika na vijana nawaona hapa. Okay, kikubwa sinataka tu niongee nao. Unajua tena hizi suala. Unajua tena hizi shughuli za chama. Lazima niongee nao. Hela iko, shida sio pesa, shida ni kwamba lazima tufanye juu chini niweze kuchukua udiwani. Na issue ya udiwani si wetu tunajua ni hela kidogo tunatakiwa niwe nayo. Sasa bila kufanya hivyo nitawezaje kupata? Okay, basi ngoja nijaribu.
Mama, o mama pia.
Ngoja nijaribu, hamna shida.
Kwako nimezama, nimezama, nimezamia. Mungu wangamia.
Oya. Wewe njoo.
Shikamoo brother.
Marhaba, si mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Safi, nimetii wito bwana, naona umeniita.
Ndio, hamna neno.
Niko na vijana pale lakini.
Bana, mimi naitwa Rajab Juma.
Sawa Rajabu Juma.
Ndio.
Nafahamu, nashukuru sana kukufahamu. Mimi naitwa Samuel Joseph hapa.
Sawa bwana Samuel. Bana, mimi ni mgombea upinzani kwa upande wa chama cha upinzani na nagombea udiwani kata hii ya Murieti.
Ndio.
Kwa hapa leo una bahati unaongea na mheshimiwa.
Mheshimiwa bwana, kumbe ni wewe bwana.
Bana. Bana.
Hongera sana.
Lakini mimi ndo nimeteuliwa kugombea na kupeperusha bendera ya chama changu.
Wewe ndio umeteuliwa.
Unajua kikubwa ni kwamba tupo kwenye kutafuta wadhamini. Vijana nyinyi ndio mnaopiga kura. Vijana nyinyi ndio ambao mnaweza mkampitisha mtu au kumsitisha mtu.
Hilo sisi ni jukumu letu bwana.
Sasa bana, hebu ongea na wenzako, maana nataka timu ya vijana ambao watakuwepo na mimi katika hizi kampeni, watakaosapoti kushawishi watu waweze kunichagua kuwa diwani wenu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kama unavyoona, utapata shida, mtapata shida mimi nitakapokuwa nimechaguliwa kuwa diwani. Kwa hiyo tupo kwenye harakati sasa za kampeni.
Za kampeni.
Hebu ongea na vijana, nataka ongea nao, waelezee kama nilivyokueleza, alafu tuone namna ya kufanya.
Ndio. Ndio. Au sio?
Mtakiwa mpate shida.
Wasiwaze mkuu. Kwenye masuala kama haya.
Sawa sawa. Okay.
Hamna shida. Ngoja nikaongee nao na vijana.
Kaongea nao. Sawa, hamna shida.
Sawa.